NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo hii taifa letu ama dunia imekumbwa na jambo moja kubwa sana la ukatili. Ukatili kwa watoto, ukatili kwa makundi mbalimbali ya kijinsia. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Watu wanaofuatilia vyombo vya habari tuliweza kushuhudia kila siku ya Mungu kuna tukio la ukatili likitangazwa katika vyombo vya habari. Sasa haya yanayotangazwa ni yale ambayo yamesikika, lakini mimi naamini ni miongoni mwa matukio machache sana yaliyopata habari kati ya matukio mengi yaliyojitokeza ndani ya nchi yetu. Taifa letu leo hii limekumbwa na hili tatizo jinamizi baya sana. Niwaombe ndugu zangu, sote kwa pamoja tupaze sauti zetu katika kuwalinda watoto wetu. Jambo hili sasa limekuwa ni baya sana. Ndio maana jambo hili mlivyo blend jambo hili na mkaongezea kipande cha mazingira, kwa sababu tunafahamu katika yote haya tunayofanya bila kujali mazingira hatutoweza kutoboa, wasema wao vijana. Leo hii dunia nzima kiwango cha joto kimeongezeka duniani. Joto hili limeongezeka, inaonekana kwa mipango yetu ya mikataba mbalimbali ya kimataifa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lengo ni kwamba itakapofika mwaka 2030 kiwango cha joto kisizidi 1.5 degrees centigrade, kisiongezeke zaidi ya hapo. Lakini kwa sasa hivi inaonekana tunaenda karibu 2 degrees centigrade, kiwango kinapanda. Ndio maana nchi mbalimbali duniani leo hii nchi za Ulaya zilikumbwa na kiwango kikubwa cha joto hivi sasa. Ndio maana wengine wanakimbia kwenda katika maeneo mengine ya nchi zenye baridi kidogo. Lakini hali ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ni mbaya katika maeneo mbalimbali duniani. Kiwango cha maji kinaongezeka katika mambo ya fukwe za bahari, visiwa vingine vinaliwa. Lakini katika maeneo mengine ya nchi kavu utakuta kwamba ukame unaongezeka, kiwango cha mvua kimeshuka, mifugo inakufa, mazao yanashindwa kuzalishwa vipasavyo, mabwawa ya kuzalisha umeme ambayo tunapata umeme kwa ajili ya kuzalisha kuenda kusaidia viwandani, umeme tunakuwa na umeme wa mgao, maji yameshuka. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana mnaona hapa katikati tukupata na changamoto kubwa sana ya ukame, na hii ni dalili tosha. Hata uzalishaji wa mazao umeshuka. Leo hii kiroba cha unga cha kilo 25 kilichokuwa kinauzwa 19,000 leo hii kiko 35,000 na kuendelea, karibuni ni mara mbili. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi, na inawezekana kwa kiwango kikubwa. Kama hali haitokaa vizuri, inawezekana mwakani tukawa na hali kubwa sana ya njaa, na hii yote maanake hali ya njaa na watoto watakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaathirika katika ukatili. Na ndio maana nimesema leo hii tumefurahi sana katika swala zima la kupambana na ukatili ya watoto na ukatili wa kijinsia kwa ujumla wake, lakini kuelimishana ajenda ya sensa, lakini vile vile swala zima la kulinda mazingira yetu kama taifa letu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.